Arrimaha abaaraha run ahaantii waa laga hadlay, inaan aada ugu dheeraada ma doonay. Waxaa weeye abaarahan anaga hadda kolleyba inagoo aan cusubnahay, wixii aan qaban karnay kolleyba waa ka warqabtiin. Intaasoo gawaari ayaan kiraynay oo biyo qaadaan oo maaragtay countiga meelo fara badan biyaha kala geeyaan. Intaasoo gawaari oo cuntona meelo badan waan gaarsiinay. Haddana kuwo kalena waan soo wadnaa, mar dhowna insha Allah cunto kalena waa la qaybin doonaa. Marka insha Allahu tacaala ma aha inkastoo aan cusubnahay inaan ka saaxanay howlihii abaaraha, ma aha. Shaqo badan ayaa socotaa, shaqo badanna waa la soo wadaa insha Allahu tacaala.
Kwa sababu hii mambo tunafanya leo inafanyika Kenya nzima. Rais wetu wa nchi Mheshimiwa William Ruto ako huko Turkana na Samburu. Makamu wa Rais His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako Kajiado. Mama wa taifa ako katika kaunti zingine zetu za ASAL na mawaziri wengi, na mimi nimekuja hapa ili tuonyeshe nia ya serikali na nia ya wafadhili ambayo wako na rais, the head of the European Union, ambassadors and high commissioners, country director wa UNICEF, dada yetu Dr. Aisha mkuu wa Kenya Red Cross, balozi wa Denmark, balozi wa Ujerumani na mabalozi wengi wako na rais na makamu wa rais, ili tuwaambie watu ya kwamba hii ukame si ya kawaida. Kwa msimu wa miaka 3 hatukupata mvua, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mvua, sababu shida hii haijawahi kufanyika na inafanyika katika kaunti zile kaunti za ASAL ya 23, sasa imefika 29 ambayo wako na shida. Lakini kama serikali tukiongozwa na rais, pesa zetu zote hata za maendeleo, hata tushawaambia magavanas wetu tukiongozwa na Gavana Nadhif hapa, badala ya kujenga barabara tuweke kwanza pesa kusaidia kupatia watu wetu chakula, maji na chakula ya mifugo, na tuhakikishe kwamba Kenya Meat Commission imenunua ng'ombe ambaye zile zingekuwa zimeifa ama zingekufa, ili watu wapate pesa katika mfukoni. So we want to thank all our friends. As a government today, this program is taking place in all the 29 ASAL and other counties affected by this long, severe drought, which has never been seen in the last decade. Zaidi ya watu milioni 4.5 wanahitaji chakula katika nchi yetu, katika hii 29 counties. Na tumesema kama serikali, Kenya Meat Commission itanunua ng'ombe zaidi ya 7,000 katika hizi kaunti zote, tukishirikiana na Red Cross. Hizo chakula zipewe wananchi, zingine zipelekwe Kenya Meat Commission, na hiyo corn beef ipelekwe katika mashule, ipelekwe katika mahospitali ili pia wamama wapewe. Hapa katika kaunti hii ya Garissa tuko na zaidi ya watu 400,000 ambao wanahitaji msaada.
Msaada ya chakula, msaada ya mifugo yao, kupewa maji. Na mimi nataka niwaambie, niulize County Steering Committee ya Garissa, tafadhali, wakati wa maji tupatie maji zaidi Lagdera constituency. Mimi nimekuwa mjumbe area hii, najua Lagdera is the most affected when it comes to water. So tunataka magari nyingi ziende Lagdera constituency, Balambala constituency, part of Fafi na part of Ijara constituency, ili watu wakipata maji ya kukunywa, ya kutumia na ya mifugo itasaidia sana. Na pia nataka nipongeze the other donors ambayo wanatoa chakula ya mifugo kama NDMA na chakula ya wananchi. Na bwana County Commissioner, serikali imesema itanunua mchele mingi, itanunua maharagwe nyingi ili watu wapate. So hakikisha kwamba chakula imefika kwa wananchi kwa nyingi sana.